Jeshi la Kujenga Taifa ni sehemu ya mkakati wa nchi wa kuhakikisha nchi yetu katika jitihada nzuri na dhamira njema ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha tunaleta mageuzi ya kilimo nchini. Jeshi la Kujenga Taifa ni sehemu ya mkakati huo, kwa sababu hata kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi yapo maelekezo ni namna gani Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na majukumu yake ya kuwalea vijana katika kuhakikisha vijana wanakuwa wazalendo na tunakuwa mstari wa mbele kama vijana kulinda taifa letu, lakini lipo pia suala la kuhakikisha vijana ambao wanaingia JKT tunawafundisha ufundi stadi, na ufundi stadi huo uwasaidie katika kujiajiri, lakini katika kufanya hivyo watoe mchango kwa taifa letu, ikiwemo swala la usalama wa chakula. Lakini sasa hivi bahati nzuri kwa sababu ya changamoto za uzalishaji duniani, ziada ambayo tunazalisha na yenyewe ni kama dhahabu, kwa sababu mahitaji ya chakula duniani yamezidi kuongezeka. Hata yale mazao ambayo tulikuwa hatuyaiti mazao ya biashara, sasa hivi hakuna zao ambalo sio la biashara. Kwa hiyo nitumie nafasi hii nimpongeze Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake na uwekezaji mkubwa ambayo serikali anayoiongoza ya awamu ya sita inaendelea kuweka katika sekta ya kilimo, na nimpongeze Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe pamoja na timu ya wizara kwa kuendelea kusimamia vyema dira hii ya Mheshimiwa Rais. Kwa upande wa JKT, kama mnavyofahamu na kama mlivyoona, JKT iko mstari wa mbele katika masuala ya uzalishaji chakula, mazao mbalimbali, ikiwemo pia hata kwenye upande wa mafuta ya kula. Na kama mnavyofahamu, kilimo cha alizeti na mafuta ya alizeti ni ile unaweza ukaita ni yellow gold ambayo iko kwenye mafuta. Nchi tajiri zinapenda sana mafuta ya alizeti. Kwa hiyo katika jitihada nzuri ambazo zinaendelea kufanywa na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kukuza zao la kilimo cha alizeti, hata upande wa Jeshi la Kujenga Taifa tunaendelea kuweka jitihada kubwa ya kuongeza uzalishaji. Faida ni nyingi. Import substitution, yani kuokoa fedha za kigeni ambazo tunazitumia kununua mafuta nje, hela hiyo inabaki ndani. Lakini faida nyingine ni kwamba kwa vile zao hili na mafuta haya yanahitajika sana duniani na kwa pesa kubwa, basi tunapoongeza uzalishaji, na maana hata Jeshi la Kujenga Taifa linaweza kuajiri zaidi vijana wale ambao wanaenda kwa mujibu wa kujitolea, lakini wanapomaliza vyombo vya ulinzi na usalama haviwezi kuwachukua wote, zinachukua baadhi, alafu wengine wanarudi mtaani. Kwa mkakati wetu ndani ya serikali kupitia Jeshi la Kujenga Taifa ni kuongeza mawanda ya shughuli za kilimo ikiwemo zao hili la alizeti, kwa sababu mafuta ya alizeti hata matajiri wanatafuta sana mafuta haya. Sasa kwa vile Mwenyezi Mungu ametujalia ardhi na mikoa mingi zao la alizeti linastawi vizuri, basi hata Jeshi la Kujenga Taifa tutakuwa mstari wa mbele kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo kuongeza uzalishaji wa kilimo cha alizeti na kukamua mafuta, lakini hata mazao mengine, mahindi, mpunga. Na tayari tumesha saini makubaliano kati ya Jeshi la Kujenga Taifa na Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo nishukuru ushirikiano mzuri ambao upo kati ya wizara pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa. Kupitia makubaliano haya ya kimkakati tunaenda kuongeza shughuli za uzalishaji na kutoa mchango katika mageuzi ya kilimo nchini. Vijana wale ambao wanakuwa JKT kwa kujitolea, takwimu tulivyofanya utafiti, 45% ndo wanapata ajira kwenye vyombo jeshini, magereza, polisi na vyombo vingine. 45% ndo wanapata ajira, 55% wanarudi mtaani.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akasema lazima muwe wabunifu. Mheshimiwa Rais anataka kuona hii 55% ya vijana ambao wanaingia JKT kwa kujitolea inapata ajira kadri inavyowezekana. Sasa tunafanyaje? Ndio kama hivyo kusaini na wizara au sekta ambazo zinafanya uzalishaji, kushirikiana nazo kuongeza mawanda ya kazi ili vijana waweze kuajiriwa zaidi. Lakini vile vile mimi nipongeze sana kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya. Tumetembelea shirika la mbolea TFC. Wao wamesema mwaka huu peke yake wamepokea mabilioni zaidi ya bilioni 150 shirika limepata kwa ajili ya kujipanga kupeleka mbolea kwa wakulima. Lakini tumeenda NFRA, wanajenga maghala kila kona ya nchi kuhakikisha jitihada kubwa ambazo zinaenda kwenye kuinua uzalishaji wa mkulima. Mkulima apotezi mazao yake kwa sababu labda soko limekuwa dogo kipindi anavuna mazao haya. Sasa ya nafaka yanatunzwa kwenye maghala ya NFRA, alafu NFRA inasaidia wakulima kupata masoko ya uhakika. Kwa hiyo naona nchi inakwenda vizuri chini ya uongozi wa mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na sisi wasaidizi wake. Naona hata Jeshi la Kujenga Taifa tunaumiza vichwa kuona ni namna gani tutashirikiana na hizi sekta za kilimo, mifugo, uchumi wa buluu kuongeza mawanda ya ajira kwa vijana ambao wanaenda JKT kwa mujibu wa kujitolea. Lakini tutaendelea kuwa wabunifu zaidi na zaidi. Hata kwenye michezo, mmeona wakati tunaadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Rais ametuelekeza kukaa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhakikisha vipawa vya vijana kwenye sanaa na michezo majeshini, tunaendelea kuweka mazingira wezeshi ya kutambua vipawa hivi na kuviendeleza. Kwa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tunafanya kila aina ya ubunifu kuhakikisha tunajipanga zaidi katika swala la uzalishaji wa ajira nchini. Hata swala la uwekezaji wa bandari, watu wasiwadanganye. Uwekezaji katika bandari yetu, tunapoongeza ufanisi, tunapotumia teknolojia itusaidie, maana wakati mwingine unaweza ukawa na teknolojia lakini isiwe na faida kwako. Tutaweza kuzalisha ajira nyingi kwenye mnyororo wa thamani. Bidhaa inapotoka sehemu yoyote duniani ikipita pale mpaka mlangoni kwako, uwe kwenye sekta ya usafirishaji, uwe kwenye sekta ambayo inahusiana na bandari moja kwa moja, tunaona yani kila aina ya uzalishaji wa ajira tunaweza tukaipata kwa kutumia umahiri wa watu ambao wanajua kuendesha bandari, lakini vile vile teknolojia hiyo ikasaidia vijana wasomi na wenyewe wakaingia kwenye huo mnyororo wa uzalishaji. Kwa hiyo mimi ningependa kuendelea kuwaomba Watanzania tutambue dhamira njema ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na imesemwa mara nyingi kwamba serikali hii ni sikivu na kweli ni sikivu. Wadau na wananchi wametoa michango yao jinsi ya namna gani swala hili liweze kuratibiwa, na mimi sina shaka serikali hii sikivu itachukua mazuri yote, na wataalamu wetu wanaosimamia swala hili la negotiation watazingatia haya, basi tupate uwekezaji ambao utasaidia kuzalisha ajira, lakini pia utasaidia kuwezesha nchi yetu iwe na uchumi mkubwa wa kuweza kusapoti huduma mbalimbali za jamii. Tanzania ni nchi ambayo ipo kiwango cha uchumi wa kati wa chini. Lazima tuwe wabunifu kama Watanzania kuhakikisha tunatoka kwenye uchumi wa kati wa chini tunakuwa uchumi wa kati au zaidi, inakuwa ni upper middle income country badala ya kuwa lower middle income country. Kwa hiyo yote haya ni katika kuhakikisha tunaendelea kuwa wamoja kama Watanzania, tunaendelea na bahati nzuri serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu ambayo inapokea michango mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kutumia uhuru vizuri na tuendelee kuungana na serikali kuhakikisha wote tunashirikiana na serikali kujenga nchi yetu. Huo ndio wito wangu kwa Watanzania wenzangu, Na niwashukuru waandishi wa habari kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya, kushirikiana na serikali kuwapa Watanzania haki ya kupata habari kwa sababu ni haki ya kikatiba.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kwa kututazama. Asante kwa kuwa nasi. Tufuatilie pia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Wizara ya Ulinzi na JKT. Kwa heri kwa sasa.